Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kwenye nafasi ya pili.
Ni Ahmed Ally, sio Dr. Mohamed Hamis.
Kwa hiyo unampinga msemaji wako?
Ndio, ubingwa Simba tunao.
Kwa sababu na Mtibwa leo amefufuka huko.
Ubingwa. Aso doctor, ubingwa bado upo. Huyu.
Kwa hiyo unategemea Mtibwa aje kutufunga sisi?
Ndio, kwa hawezi.
Kwa
Mbona JKT mkatoa draw?
Mbona JKT tunacheza kwenye mashamba ya nini? Ya mpunga.
Mbona Azam kafunga?
Nani? Azam katufunga na sisi tulimfunga.
Alikupiga mbili sikio macho kwa mekundu kama pitoni hapa.
Nani?
Wewe hapa.
Mbili la, nani sasa ipo kileleni?
Sasa kileleni ubingwa si bado?
Ubingwa bado wapi? Mimi nishabeba kombe.
Kaka Mgunda huyo. Huyo Mgunda ana hatari.
Ndugu yangu, umesikia?
Kocha la mpira. Huyo Mgunda hatari. Kocha la mpira. Leo nyie yote mmeona nyoyo zimesuzika. Huyu Mgunda pepewe na salamu lake lijengwe. Huyu Mgunda na hatari, atakuja kutua kisukari. Huyu Mgunda hatari.
Subiri, anasema Mgunda. Subiri kwanza dokta nisikilize, dokta nisikilize. Anasema Mgunda ana hatari sana, anamsifia. Kumbe hatari ipo kwa suruali akivaa sana.
Huyu kiufupi ameloa. Na leo alikuwa amekuja akitegemea mimi nitafungwa, sababu mimi kuna mechi yao ya Azam na Simba nilikuwepo nikawazodoa sana. Bahati nzuri Mungu akasaidia wakala goli mbili. Kwa hiyo naye alikuja kulipa kisasi. Bahati nzuri tumekuwa leo bora, good approach ya Mwalimu Mgunda, good selection ya kikosi cha Mwalimu Mgunda, kuamini vijana, kuinject material vizuri na vijana wamekubali kutumika na yale material wameyatoa leo. Tumeona wao, yes, maelekezo ya Mgunda kuanzia kwenye uwanja pale Mo Simba Arena, kwenye dressing room yameripa, na leo umeona wametupa burudani nzuri sana.
Watu walikuja na matokeo.
Yani watu wakuja sasa Simba anafungwa. Nikasema subhanallah, leo tutoke kwa Simba leo kimataifa kafu. Kwanza niko pale uwanjani, Dr. Patrick Motsepe rais wa kafu akanipigia simu. Dr. Mo, leo mnatoka kweli? Nikamwambia mheshimiwa, mimi natoka. Usijali, hii Simba ikiwa nataka la kwake haishindwi.
Sasa mabadiliko yamekuwa ya ghafla sana.
Yes?
Mabadiliko yamekuwa ya ghafla sana kwa Simba.
Yes, kocha Juma Ramadhani Mgunda ajengewe sanamu pale Kariakoo katikati pale kwenye mataa na aishi milele. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana kocha Juma Ramadhani Mgunda. Ametuheshimisha tangu akabidhiwe timu baada ya kuondoka mwalimu kocha Benchika. Umeona kikosi kimerejea kwenye ubora, saikolojia ya wachezaji imerudi, kujituma kwa wachezaji kumerudi, na ile spirit ya kila mchezaji mmoja mmoja kuwa na hamu ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba umeona inarejea. Kocha Juma Ramadhani Mgunda, Juma Ramadhani Mgunda, what a coach, what a coach. Wewe Trageni mwenyekiti wa bodi, mpe timu Mgunda, twende mbele.
Dr. Mo, unathibitisha kwamba Simba hii ili iwe bora haihitaji maprofile makubwa kama akina Benchika.
Kabisa kabisa, kwa sababu unaweza kuwa profesa chuo kikuu kama Janabi, lakini mwanafunzi wa form 4 kamfundisha na akafeli pepa la form 4 la taifa. Lakini ukawa na mwalimu ambaye degree yake ya ualimu akakufundisha vizuri na ukafaulu mtihani wa form 6 ambao kesho kutwa vijana wetu wafahamu mtihani hapa. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa na CV kubwa ukashindwa kudeliver au kuinject material kwa wanafunzi ambao wategemea wale chakula kutoka kwako, chakula cha ubongo pamoja na mwili. Maana yake kuwa na CV kubwa haimaanishi ndio kupata mafanikio. Leo Juma Ramadhani Mgunda ameprove hilo mbele ya Benchika kwamba umeniachia timu hii hii ambayo unaona ilikuwa mchekea ipate matokeo, lakini timu hii hii silaha hizi hizi za Iza Patrick Mwenda, Duchu Kameta, what a goal. Goli amelifunga lile goli lile goli unaweza kwenda kuombea mahali kwa mkwe na ukapata mke bure kwa lile goli. Bonge moja ya goli.
Kwa hiyo unasema kwamba harakati ambazo wanafanya sasa hivi viongozi wa Simba za kuleta makocha wapya waachane nazo.
Waziache, kocha ni Mgunda. Unajua unaweza kuwa na dhahabu ndani kwako lakini hujui kama ni dhahabu. Unaweza yaani una dhahabu nyumbani kwako lakini hujui kama ni dhahabu. Kocha Juma Ramadhani Mgunda anatosha kuwa mwalimu wa Simba, aongezewe tu wasaidizi pale kwa benchi la ufundi wengine, mwalimu wa fitness na wengineo pale, technical director pamoja na aboreshe kikosi chake eneo la ushambuliaji, kiungo, beki, fullback na wa katikati, wa kushoto na kulia, pamoja na maeneo mengine ya usajili. Asajiliwe kikosi kizuri, ndicho ambacho kitakuwa ni silaha bora kumfanya mwalimu huyu aendelee kupata matokeo na kumaintain hii status ambayo ameianza.